Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kwa majina yangu naitwa Nyihita Wilfred Nyihita, ni mwekezaji wa kilimo cha alizeti ndani ya wilaya ya Rorya, lakini ndo yule mwenye kiwanda cha Nyihita Sunflower. Leo niko katika shamba la mfano linalopatikana ndani ya wilaya ya Rorya, na shamba hili ni la mbegu mpya kabisa ambayo tumeanza kuilima kwenye ukanda huu wa mkoa Mara na wilaya ya Rorya. Hii alizeti kwa lugha ya kitaalamu inaitwa safflower, lakini kwa huku Tanzania inalimwa sana ukanda ule wa Babati, na wao kule ukifika unaulizia mbegu ya alizeti inayoitwa Katamu. Sifa za mbegu hii ni kwamba moja, inavumilia ukame, lakini mbili, mavuno yake ni ya uhakika na inatoa mafuta mengi. Kwa hiyo nimeanzisha hili shamba la darasa kwa wilaya ya Rorya ili iwe mfano kwa wakulima ambao wanahitaji kulima mbegu hii. Lakini sifa nyingine kuu ni kwamba safflower haishambuliwi na ndege. Kwa sababu imeonekana tatizo kubwa sana kwa wakulima na changamoto inayowasababisha wao wasijitokeze kwa wingi kwenye kujihusisha na hiki kilimo cha alizeti ni changamoto ya ndege. Lakini sasa ninawaambia wakulima wa mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla, hususan ni kutokea sasa hapa Rorya, kwamba sasa tumeleta suluhisho la changamoto ya ndege. Wajitokeze kwa wingi sasa kuweza kulima mbegu hii ya alizeti ya safflower au katamu kwa lugha nyingine ya Waswahili wa huku Tanzania, lakini lugha ya kitaalamu ni safflower. Lakini sambamba na hilo, hii mbegu au hili shamba mnaloliona kwa ukubwa huu, nimelima ekari 15 kama shamba darasa, lakini kama shamba la kuzalisha mbegu kwa ajili ya kulima shamba kubwa. Na kiasi nitakachokipata hapa nategemea nigawe kwa baadhi ya wakulima ambao watakuwa tayari kwa ajili ya kulima zao hili ili tuweze kuweza kuongeza fursa hii ya kilimo cha hii alizeti ya safflower. Kwa hiyo ndugu zangu, niwakaribishe wale ambao wanahitaji kuona namna ambavyo alizeti hii inastawi na namna inavyokuwa, namna inavyopandwa, wasogee kwenye wilaya yetu ya Rorya, tuwapeleke kwenye shamba darasa ili waweze kuona. Lakini sambamba na hilo, Rorya tumetazama mbali zaidi. Hivi karibuni tarehe 17 mwezi wa 5 huu, siku ya Jumamosi, tutakuwa na uzinduzi wa kilimo biashara ndani ya wilaya ya Rorya. Hakika Rorya imejipanga. Na katika hili ni shukuru kwanza halmashauri ya wilaya ya Rorya na wataalamu wake. Baada ya mwekezaji ndugu yetu Nyihita kuwa na mawazo ya kuona kwamba Rorya tunaweza kufanya kitu cha tofauti, tumeshirikiana na wataalamu, moja, kubaini maeneo na kufanya upembuzi yakinifu wa mazao ya kimkakati na mazao ya kilimo biashara ambayo tunaweza kuyaeneza kule Rorya. Lakini mojawapo ya mazao ambayo tumekubaliana tuweze kuyalima na yawe ni ya mfano ndani ya Rorya ni mazao sita. Zao la kwanza ni alizeti, lakini zao la pili ni mbaazi, zao la tatu ni maharage, zao la nne ni mahindi, zao la tano ni dengu na zao la sita ni ufuta. Lakini hatukwenda tu kwamba tunataka tu tuhamasishe wakulima tu waingie kulima. Tumetenga kila kata na mazao yake. Kwa mfano, mimi natokea kata ya Kisumwa. Kata ya Kisumwa tutalima ufuta, kata ya Kisumwa tutalima alizeti, kata ya Kisumwa tutalima dengu. Kumbuke kwamba dengu inastawi sana kwenye maeneo yenye mfinyanzi, na tunaliona kuna bonde hilo la karibia na mto Nyabrongo, lakini tuna bonde lile ambalo linakaribia mto Mara. Hayo ni maeneo ambayo yastawisha sana dengu. Lakini zao lingine ambalo tutalima ni mahindi, ingawa ni kwa sehemu ndogo. Kwa hiyo tunataka sasa hata wana Kisumu wachukue mazao haya kama mazao ya kilimo biashara ndani ya eneo lao. Lakini tukienda mfano tukizungumzia Nyamunga, Nyamunga kule wataweza kulima zao la ufuta pamoja na zao la mbaazi. Kule atafanya vizuri, na tumefanya utafiti huo, tumejiridhisha. Ukienda kwa mfano kule Kitembe, kuja Milale, Goribe na Ikoma, ni maeneo ambayo yanashabihiana, yanafanana. Kule tutakuwa na mahindi, tutakuwa na dengu, kuna baadhi ya mabonde yapo machache, lakini sana sana tutakuwa na ufuta na pamoja na mbaazi, mahindi. Kule ni maeneo ambayo yanastawisha sana, kwa sababu pia ukanda ule una mvua nyingi. Kwa hiyo niwaombe wana Rorya, kuanzia sasa muwe tayari kuingia kwenye kilimo biashara. Tunataka tuibadilishe Rorya iwe ya Rorya yenye uchumi imara. Hata tukizungumzia sasa mapato ya ndani ya halmashauri, tukue kutoka asilimia tuliyopo sasa tupande. Lakini tukizungumzia mtu mmoja mmoja, tunataka abadilike kiuchumi. Hakika Rorya tumejipanga, na kwa mfumo huu tunaoenda nao tunaamini sasa uchumi wa Rorya sasa hasa kwa wakulima itakuwa ni historia nyingine. Lakini tunakuja pia kwa wale vijana ambao wanapitia changamoto za ajira. Kijana mwenzao niko hapa kwa ajili ya kuelimisha na kuwasaidia na kuwaelekeza ili waweze kupiga hatua ya kiuchumi. Baada ya kusema hayo, niwakaribishe sana wananchi wote wa wilaya ya Rorya kufika kwenye ule uzinduzi mkubwa wa kilimo biashara utakaofanyika tarehe 17 mwezi wa 5 pale kwenye viwanja vya karibu na Nyanduga Sekondari. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana. Mimi naitwa Dr. Haule, ni mkuu wa wilaya ya Rorya. Siku ya leo nimepata nafasi ya kuja kutembelea shamba la mbegu ya alizeti.